Mambo vipi, mambo vipi? Hii ni Mgundini, nimekuwa nikikuletea story tofauti tofauti za Uswahilini na leo niko huku huku Uswahilini tena. Maana yake huku mimi ndo nyumbani kwangu. Napiga story na ndugu zangu, maisha yetu kwa ujumla tunaishi kwenye nyumba za kupanga. Unakuta nyumba ina vyumba 15 na kila mpangaji ana mtoto na ana familia. Tena sio mtoto mmoja. Unakuta mwingine mpaka ana wajukuu. Je, kwenye hiki kipindi ambacho tumepata na ugonjwa wa corona tunaishi vipi? Mama Jamila ataenda kuazima ndoo ya kuogea ya mwenzake vipi pale? Kopo je, ndala, mtandio wake juu ya kamba kachukua umewazima mara moja umeenda nao dukani. Mtoto ataenda kuangalia TV chumba cha pili. Katika kipindi hiki tunawakinga vipi na ugonjwa wa corona? Mimi naitwa Kamshange. Twende tukawasikilize, maana kwa Uswahilini nimeona sasa hivi napo pia kuna barakoa za kushona. Kila mtu amevaa mpaka watoto. Pia tutapiga story na fundi. Nimekutana na mama zangu, nataka nipige nao story mbili tatu jinsi wanavyowakinga watoto wao na wao wenyewe, kwa sababu kama unavyofahamu Uswahilini sisi tunaishi kwenye nyumba za kupanga, zina watoto wengi, zina wapangaji wengi, mchanganyiko, mikusanyiko. Kwa hiyo tuwasikilize kidogo. Mimi nataka kufahamu hiyo barakoa ulioivaa, hiyo mask unaifua kwa siku, unaivaa mara ngapi? Na unazo mbili au hiyo hiyo moja?
Hii hapa nilioivaa mimi. Mimi ni nafanya biashara hapa, ni mjasiriamali, nauza chapati. Kwa hivyo asubuhi ninapotoka tu ndani kuja kwenye biashara yangu, navaa hii barakoa. Ninapomaliza biashara naingia ndani nafanya shughuli zangu, lakini pia ninazo mbili. Ipo nyingine ambayo ninavaa ninapotoka nikienda sokoni. Kwa mfano kama sokoni kule si unajua tena kuna movement ya watu. Kwa hiyo huwezi kwenda bila barakoa, lazima ujikinge na maradhi haya sasa hivi. Hili gonjwa linatisha kiukweli. Umeona eh? Kwa hiyo unapovaa barakoa unapata nafuu kwamba hata kama maradhi yanakuja, ndio maradhi yameletwa na Mungu, lakini pia kujikinga, kinga ni bora kuliko tiba.
Kila chumba kina mpangaji na kila mpangaji ana familia yake pamoja na watoto kwa ujumla.
Ndio.
Mnaishije mazingira? Nataka kufahamu kwa sababu watoto lazima watakuwa na movement, wanaingia kwenye nyumba, chumba cha huyu kuangalia TV, atatoka ataenda kuangalia TV chumba kingine, atatoka mara atataka kulala kitandani kwa huyu kwenye kochi la mama huyu. Vipi mazingira yao sasa hivi mnajikinga vipi?
Mazingira kwa kweli, watoto kama watoto tunajitahidi hivyo hivyo, lakini kama unavyojua watoto, yani mtoto kitu mtoto. Ndio maana mtu akikwambia na akili zako kama mtoto, unaweza kupigana mpaka asubuhi ukimtathmini mtoto jinsi alivyo. Unaweza ukamzuia kwamba usiende huko, lakini kitu ambacho hakiwezekani. Umeona? Kwa hiyo tunachokifanya sisi na wenyewe pia tumefanya nini? Tumewapa hizi barakoa ambazo zinalingana na umri wao. Umeona? Kwa hiyo anavaa pale unapomuona anavaa, pengine umetoka mwenzio kavua kaiweka pembeni. Kwa hivyo ni Mungu tu atunusuru kwa kweli.
Ngoja nihamie kwa mama yangu mwingine hapa, tuendelee kufahamu Uswahilini tunajikinga vipi kwa kipindi hiki. Zamani mlikuwa mna tabia ya kuazimana nguo, uongo kweli?
Kwa mimi yani sipendi sana yani.
Kwa wale ambao wanaazimana nguo, vijora, kuna ile shoga yangu umeona kijora chako cha jana na kiomba, kuna shughuli naenda nikivae. Wewe kama mzazi na una marafiki na una watoto wako au kwenye jamii, zungumzia wale ambao wanaazimana vijora kwa kipindi kama hiki. Unawaambiaje au ungekuwa ungefanyaje?
Kwa kipindi kama hichi mimi nawasihi, kwa kipindi kama hichi si kizuri sana kuambizana, yani kupeana vijola. Haipendezi. Ni kipindi ambacho kilichokuwa kila mmoja awe mwangalifu kwa mwenzie, kutokana kuazimiana nguo, kutokana kuazimiana kwa kitu chochote kile ambacho kinachowezeka kushikanika mkononi, na hakuna kitu chochote ambacho kitakachotoka tu kwa upepo, hapana, lazima utakishika ili umpe mwenzio. Sasa tuwe makini sana yani kwa kipindi hichi hapa hichi, hivyo vitu viwe wanayefanya wasivifanye.
Kama ulivyomsikia mama anasema kwa kipindi hiki kuazimana vijora, sijui kuazimana mitandio, kushikana shikana si salama kabisa. Corona ipo na inaua. Tupunguze kuazimana kidogo, tuvumilie. Kama mtu ana vijora vyako viwili, vaa hivyo hivyo. Siku ukipata hela kanunue kingine, lakini usiazime kijora cha mwenzako wala kukuta mtandio kwa mwenzako juu ya kamba, usiuchukue ukajifunga. Tafuta mtandio wako, una mtandio, nenda sokoni hivyo hivyo kichwa wazi. Yaani huku siku hizi kila nakopita somo limefika. Watu na barakoa zao, watu wakikaa wanapishana kidogo. Ustaarabu wa kuazimana hakuna, maisha yanaenda. Mungu atatusaidia. Jamani, sasa hizi kwema.
Salama. Kwema.
Naona barakoa yako umenunua shilingi ngapi?
2000.
Haya, hebu niambie unaivaa kwa siku mara ngapi?
Hii naivaa kwa siku mara moja.
Kwa masaa mangapi?
Kwa masaa matatu. Kwa mfano nimevaa nimetoka hospitalini ndo narudi. Nikifika baadaye naweza nikaifua nikaanika kwa sababu ni ya kitambaa.
Unafua kwa baada ya siku mbili, siku moja, unazo mbili ya kubadilisha labda ikiwa mbichi au?
Ninazo mbili.
Kwa hiyo kwa mfano ukifua hii unavaa nyingine.
Nikifua hii navaa nyingine, napiga pasi naiweka, kesho tena nakaa siku ngapi navaa. Naifua napiga pasi naweka.
Sawa. Watoto wako unawakingaje?
Nao pia wanazo. Manake hapa nina watoto wawili, huyu na mwenzie naye pia naye.
Unamfulia pia mtoto. Unahakikisha anapotoka anaenda kwenye mkusanyiko labda nje na watoto wenzake unamvalisha.
Yaani kwa mara chache sasa hivi natokagi nje mara kwa mara. Tupo naye ndani tu.
Naona somo limekukolea, unamnyonyesha mtoto huku umevaa maski. Hatari, Uswahilini tumeendelea. Umeona mama anamnyonyesha mtoto huku kavaa maski. Mama, maski yako umenunua shilingi ngapi?
Nimenunua shilingi 1000.
Niambie sasa unaivaa masaa mangapi? Maana unajua unanyonyesha wewe. Sije kwa umeivaa toka asubuhi mpaka sasa hivi unayo. Sasa hivi sijui saa ngapi, saa 5 hii. Unaivaa masaa mangapi?
Naivaa masaa 3.
Alafu unavua.
Navua nafua.
Aya, na kuhusu swala la kufua unafua, yani kwa mfano umevaa masaa 3 leo na let's say leo kuna masaa 24. Kuna masaa asubuhi hadi jioni saa 12 unaweza kusema umevaa masaa 3 mpaka asubuhi mpaka saa 3, saa 6 mpaka saa 9, unavaa tena jioni. Nataka uniambie sasa kufua unafua saa ngapi?
Kufua naweza nikaivaa saa hizi nikienda kama naenda sokoni, nikirudi nafua, nakopa kufua, nikitaka kutoka tena nachukua nyingine navaa.
Watoto wako wale wakubwa wakubwa ambao wanatoka toka nje umewashonea na wao?
Wote wanazo.
Kuwanawisha na wanawisha?
Wananawa muda wote na sabuni ipo.
Kila mtoto ambaye anatoka nje, mtoto ambaye anajielewa ameshashonewa barakoa yake. Buku tu Uswahilini sasa hivi. Jamani, tunasisitizana tuvae barakoa kwa buku tu, tujichange change. Saa buku sio ndogo sio kubwa. Tupate kuvaa barakoa, tuvalishe na watoto, tuwanawishe na mikono, tupunguze mikusanyiko, tukikaa tupishane kidogo. Mungu atatusaidia, hili janga la corona litatuepuka. Nimezunguka mitaa mingi sana Uswahilini, nimekuta watu wengi wamevaa barakoa za kushona. Na mimi nikasema nipite kwa fundi nipige story mbili tatu. Fundi ndo anawashonea barakoa au ndugu zetu wa Uswahilini. Je, uhitaji umekuwaje? Kwa nini aliamua kufanya hivyo na mengineyo? Je, nataka kufahamu unatumia vitambaa gani?
Natumia tetroni.
Kwa nini umeamua kutumia tetron?
Nimeamua kutumia tetroni kwa sababu tetroni inapitisha hewa vizuri. Na ni vitambaa ambavyo sio vya kuokoteza, vitambaa navinunua dukani, vikiwa katika usalama mzuri. Ndio.
Unauza shilingi ngapi barakoa moja?
Mimi nimeamua kuwatengenezea kama vile ni moja ya kusaidiana kutokana na hali hii ngumu, nikaamua kutengeneza barakoa moja kwa shilingi 1000.
Mbona sizione pa kuzitundika au unazificha kwenye begi?
Hapana, na hizo shona zishachukuliwa, wengi wamekuja kuzichukua, zimeisha. Zilizobaki ni hizi tu ambazo ni chache, hizi hapa ambazo unaziona.
Kwa hiyo hii ndio tetron. Sawa. Ehe, vipi wanaokuja kununua hawalalamiki labda kwa sababu unajua Uswahilini ukikuta kitu kinauzwa shilingi 100 utasema uziwe 50. Hawalalamiki bwana tupunguzie bei bwana, buku kubwa.
Ni kweli, lakini kwa bei ambayo mimi nimewauzia ni bei ambayo ya chini kwa kweli, sijapata malalamiko. Ingawa wengine wananiambia tunashonea sehemu nyingine 2000, 2500. Wanasema sasa tunashangaa wewe unatushonea 1000 kwa sababu gani? Nikamwambia mimi nimefanya hivi kutokana na kwanza ni janga lenyewe hili la ugonjwa, vile vile hali ya uchumi ipo chini, imeshuka, kwa hiyo siwezi kuwashonea kwa bei mbaya.
Asante. Kama ulivyomsikia fundi Salum, yeye anashona barakoa moja anauza 1000, anatumia kitambaa cha tetron. Kaamua kufanya hivyo ili mradi Uswahilini watu wote tuweze kuwa safe, tuweze kuwa kujistiri na hivi virusi vya corona. Kama ulivyoona, kila nilikopita watu wana barakoa, watu wana maji ya kunawa na wakikaa wakaribiani, watoto wanaekwa ndani. Ukikuta watoto nje wachache ambao na pia wazazi wao wanawadhibiti. Ni hivi, Uswahilini somo limetufikia na mimi sikubali. Nitahakikisha napita chocho kwa chocho kuhakikisha somo litaeleweka mpaka kieleweke. Watu wavae barakoa, watu wanawe, mikusanyiko ipungue, maana Uswahilini huku kwetu mtu unaweza ukachukua barakoa mwenzako ukavaa, lakini siku hizi hakuna. Kila mtu ana barakoa yake. Buku, wapo wanauza buku, wapo wanauza buku mbili, mtu ajichanga changa una barakoa na unanunulia na watoto. Mimi naitwa Kamshange, Mgundi inayokuja yani sikwambii. We subscribe tu YouTube channel ya CLOUDSMEDIA, utakutana na kitu kabambe.